Ambao hao kila wanachokitaka hukipata. Wana bishara njema hapa duniani na wana bishara njema kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema auliyaullah bimaana vipenzi vya Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi
Kusema vipenzi vya Mwenyezi Mungu ni sawa na kusema ni watu waliopendwa na Mungu.
na Mungu,
Na sisi tunazungumza sababu zinazotupelekea ama sababu ambazo zitatufanya tuweze kupata mapenzi ya Allahu Jalla Jalaluhu.
mapenzi ya Mungu.
Jambo la kwanza katika jumla ya mambo takriban 10 ambayo ulama wameyazungumza na ni mengi, hayo 10 ni hasri tu. Na pengine katika hayo 10 sisi tutazungumza mawili peke yake kulingana na wakati wa kipindi.
Okay.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ash-shari', wenye kuweka sharia katika hii dunia mzima ni watu wawili peke yake, ni Mungu na mtume wake.
Kabisa.
Atiu Allah wa atiu Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake.
Naam.
Taa ya Mungu na taa ya mtume ndio sharia ya kutekelezwa katika hii dunia. Atakayekwenda kinyume na sharia hiyo, huyo ametoka katika mstari wa mmiliki wa mbingu na ardhi, Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula.
Naam.
Kwa hivyo ashari' subhanahu wa ta'ala, Mola aliyeweka sharia na mtume wake Muhammad, pana mambo ambayo ni lazima wametuwekea tuyafanye, na pana na mambo ambayo wametukataza tusiyafanye.
Naam.
Yale ambayo ametuamrisha Mwenyezi Mungu kuyafanya, ambayo twaita kwa jina la faradhi, ama moja katika ahkami shari'i llahi, moja katika hukumu za sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni saba. La kwanza ni alfardhu, jambo la faradhi la lazima, ambalo taarifu yake, definition yake, maelezo yake ni lile ambalo ukilifanya wapata thawabu, ukiliacha wapata dhambi.
Madhambi.
Hakuna sababu ya msingi ambayo katika sababu zote zinazozingatiwa za mwanadamu kupata mahaba kutoka kwa Allahu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula kuliko kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, ameyafaradhia tuyafanye.
Ameamrisha.
Iwapo utakuwa una uradi maalumu, utakapokuwa una kheri maalumu waifanya, itakapokuwa una jambo ambalo kwamba umelipatia kipaumbele sana, lakini ya faradhi umeacha, umeyapuza, basi yale yote yanazingatiwa ni habaa manthura, yaingia katika jumla ya neno lake Mwenyezi Mungu aliposema waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, tukatanguliza yale ambayo wameyafanya, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu, tukayajalia haba'an manthura, yamepita patupu, ni mapepe, hayakushika kokote.
Umeacha
Kwa sababu huyo ameacha jambo la msingi la faradhi, ambalo ndilo jambo la msingi katika sababu za msingi ya kupata mahaba ya Allahu Jalla Jalaluhu.
ya Mola.
Ushahidi katika hadith al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata al-Imam Abu Zakaria Yahya bin Sharaf an-Nawawi alayhi rahmatullah ametaja hadithi hii katika kitabu chake Al-Arba'in an-Nawawiyya, ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ma taqarraba ilayya almutaqarribuna bi ahabbi ama bimithli ama bi adai maftaradtuhu alayhim, yani hawakujikurubisha. Kwa hivyo sababu ya msingi ya kwanza ni kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhia.
Amekufaradhisha. Naam.
Na hapa ndio majumba mengi na jamii nyingi hufeli hapa. Sisi kuna mambo ambayo tumeyapata kipaumbele, pengine tutakesha katika ijtimai za dhikri, tutakesha katika ijtimai za da'wa, tutakesha katika ijtimai pengine za maulidi, ama tutakesha katika mambo ambayo kwamba tunaona ni mazuri, tulete pamoja.
Yatuleta pamoja na
Lakini huku pana vipindi vya swala vatupita swala yenyewe kuijua, na hii ni nukta nyingine ambayo kwamba ni ya msingi yaingie katika kutekeleza hayo ya faradhi. Almuhimu, tuko na mambo ambayo tumeyapatia kipaumbele, lakini yatupotezea yale ambayo ni ya lazima ya faradhi aliyotufaradhia Mola wetu.
ya msingi kweli
Na pengine tukizungumza masala yaliyotufaradhia Mungu kuyatekeleza ndio sababu ya msingi ya kwanza kupata mahaba yake.
yake.
Watu wengi akili zao huenda ni swala ama ni saumu. Aliyokufaradhia Mungu kuyatekeleza lolote ambalo la lazima wewe kulingana na situation ambayo kwamba uko nayo, kuyatekeleza kwa wewe ni lazima yale.
Nayo.
Ukitekeleza ni sababu ya msingi umepata ya kupata mahaba ya Mungu.
Naam.
Mfano, wewe uko katika situation umeoa, kwa hivyo wewe ni mani?
Ni mume, ni mwanandoa.
Naam. Ndio.
Wewe katika situation umeolewa, wewe ni nani?
Ni
Ni mke. Katika lile suala la ndoa pana masala ambayo ni lazima ya faradhi umewekewa uyatekeleze.
kuna sharti zake kwenye ule hiyo situation ya ndoa.
Wewe kama mume uende ukatoe sadaka nje na kwako nyumbani mkeo hukumwacha masurufu yake.
Naam. I make sense.
Kwa hivyo mwanzo tekeleza lile la faradhi ambalo Mungu amekupatia. Umemtoa yule katika majukumu ya wazazi wake, amekuja katika majukumu yako wewe, yuko katika shingo yako, kisha ukose kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu amekufaradhia kuyatekeleza.
What? Naam. Naam.
Kwa hivyo yaingia kila jambo ambalo ni la lazima kulitekeleza wewe kama wewe katika ile hali ambayo Mwenyezi Mungu amekuweka nayo. Unajua kuna mambo ambayo kwamba tushirikiana katika faradhi kama faradhi za swala, saumu, na mambo mengine ambayo kwamba ni lazima, na kuna mambo ambayo kwamba tofarikiana kulingana na hali ya mtu. Huwezi kumwambia fukara wewe huwezi kupata mahaba ya Mungu kwa sababu bado hujatekeleza zaka, na zaka ni lazima
Kuna categories tofauti tofauti.
kwa hali yake. Huwezi kumwambia bwana wewe bado hujampatia mkeo haki yake na hali yako huwa bado hatajaoa.
Haiwezi.
Huwezi kumwambia bwana wewe huwezi kupata mahaba ya Mungu kwa sababu wewe hujamtekelezea mumeo haki zake, hajaolewa ama hana mume. Kwa hivyo la faradhi la kutekeleza ni jambo la kwanza la msingi la kupata mahaba ya Mungu, na la faradhi kwa kushirikiana na la faradhi kwa lile ambalo kwamba wewe katika ile hali ambayo Mwenyezi Mungu amekuweka nayo.
Naam.
Hii ni nukta ya kwanza. Katika nukta hii pana nukta muhimu ambayo kwamba lazima ipatikane, nao ni elimu ya kutekeleza lile ambalo Mwenyezi Mungu amekufaradhia.
Ile jambo.
Kuna watu hutekeleza waliofaradhiwa na Mungu kuyatekeleza ili iwe ni sababu ya kwanza ya msingi kupata mahaba ya Mungu, lakini elimu ya kutekeleza lile la faradhi hawana.
Mtu hajui.
Mtu atasimama katika swala, ataingia katika jumla ya riwaya ya Sayyidina Abi Huraira radhiallahu anhu, pengine mtu aenda kasali miaka 60 na hana sala hata moja aliyoipata katika maisha yake.
Hajui afanye kweli.
Sitakwenda sana katika nukta hii Kwa fupi
Lakini ni muhimu.
tushike kwamba nukta ya kwanza ama sababu ya kwanza ya msingi ya kupata mahaba ya Mungu, na ndio inaofungua asbabu zote zilizobakia, ni kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu amekufaradhia ala wajhi al-umum na ala wajhi al-khusus.
Faradhi zote
Na katika kutekeleza ni lazima uwe na elimu ya kutekeleza lile ulilofaradhiwa.
nililoamrishwa, ndio.
Shika hapo.
Naam.
Ma taqarraba ilayya almutaqarribuna, hawajikurubishi kwenye kujikurubisha kwangu mimi kuliko kutekeleza lile ambalo nimewafaradhia. Kisha baada ya hapo ni kuangalia kila la sunna ukalitekeleza. Maana waja kwa ashari wa pili, mwenye kuweka sharia wa pili nani? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi. Naam.
Mtume alayhi salatu wasalam alipatiwa green light na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tukalazimishwa sisi kumsikiliza. Bimaana lile ambalo ametuwekea yeye lina sambamba na lile analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Na katika aliyowekea sheria Bwana Mtume Muhammad pana mambo ambayo kwamba ni ya faradhi yarudi katika lazima, na kuna mambo ambayo ni ya sunna ambayo nyongeza ambazo Bwana Mtume Muhammad alituwekea, tunaoifasiri katika lugha ya sheria ni lile ambalo ukilifanya wapata thawabu, ukiliacha hupati dhambi.
Dhambi.
Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili. Sikiliza lugha hapo. Haachi mja wangu kujikurubisha kwangu mimi kwa kufanya mambo ya sunna ya nyongeza, hata ahibbahu, illa nitampenda. Bimaana umetekeleza faradhi ni ahab, jambo sababu ya msingi ambayo kama yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, na hutoacha kufanya ya sunna ya nyongeza uliowekewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, illa Mwenyezi Mungu atakupenda.
Naam. Atakupenda. Guarantee.
Fa idha ahbabtuhu, sasa nitakapompenda huyo mja, Mwenyezi Mungu akwambia umetekeleza ya faradhi. Naam, sababu ya msingi ya kwanza ya kupata mapenzi yangu ushaimiliki.
Ni kutekeleza faradhi. Naam.
Umefungua sababu ya pili ya kutekeleza za sunna.
Naam.
Kila sunna Bwana Mtume Muhammad wewe wajaribu kufanyaje?
Kuitekeleza.
Kuitekeleza. Illa nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, nitakapompenda mja huyo, kuntu, mimi Mungu ndiye nitakayekuwa sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sikio lake analosikizia, wa basarahu alladhi yabsiru bihi, na ndiyo nitakayekuwa jicho lake analolitizamia.
Bimaana Mwenyezi Mungu ametondoa katika hii hadithi viungo vyote vya mwanadamu. Nitakuwa sikio lake analosikilizia, nitakuwa jicho lake analotizamia, nitakuwa ulimi wake anaosemea, nitakuwa mkono wake anaoshikia, nitakuwa mguu wake anaotembelea. Wala in sa'alani la utiyannahu, na akiniomba atakacho nitampa. Wala in ista'adhani la u'idhannahu, na akinilinda kwa jambo lolote baya nitamlinda. Bal katika riwaya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwita Sayyidina Jibril alayhi salam, anamwambia Jibril, mimi nampenda fulani kwa sababu amemiliki sababu ya mimi kufanyaje kumpenda.
Kumpenda.
Ametekeleza nilomfaradhia, ametekeleza mambo ya nyongeza ya sunna. Mja huyu mimi nampenda Jibril, na wewe mpende. Ile mahaba ya kupendwa na Mungu yaingie kwa Sayyidina Jibril ambaye ndiye aminul wahyi, ndiye sayyidul malaika, ndiye bwana wa malaika wote.
Jibril. Wote.
Hata Mwenyezi Mungu akimtaja katika Lailatul Qadri huwataja malaika na akamtaja yeye peke yake kando, kuonesha kwamba huyu ni malaika pekee ambaye hafanani na wengine.
Kando.
Sayyidina Jibril alayhi salam na yeye wakati atakapokuwa amepokea taarifa ile kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba Mungu yumpenda fulani na mimi nimempenda, na yeye huwatangazia malaika wote, jamaa, Mungu na mimi tumpenda fulani na nyinyi mpendeni. Malaika wote wampende mtu kama yule. Mtume asema na malaika wale watande dunia mzima, watangaze kwa matangazo ambayo ni automatic yaingia katika nyoyo za wanadamu ya kwamba sisi na Jibril na Mungu tumpenda fulani na nyinyi mpendeni.
Moyo wako.
Mwenyezi Mungu hutumbukiza ile mahaba katika nyoyo za waja, ikawa mja yule hapandi katika jukwaa akafanya kampeni, wala hatumii siasa za propaganda kuuza sira yake ya urongo, ila akitokezea watu wenyewe tabiian wanampenda.
Mahaba.
Wudhi'a lahu alqabul, mja kama yule huwekewa kabul, akapata kabul, watu wakawa na ikbali kwake yeye, wakamlekea na wakawa wamemkubali kwa lile lile, kwa kila lile ambalo kwamba atakuwa ni mwenye kulifanya.
Naam.
Na ukitizama baada ya kutekeleza aliyofaradhiwa na Mungu na kutekeleza ya sunna, haiwezekani mja huyu ikawa ameshughulika na dunia mno kuliko akhira yake.
Yake.
Ni lazima itakuwa dunia ameweka kando kiasi, ameitanguliza akhira ili apate nafasi ya kutekeleza aliyofaradhiwa na Mungu na apate na nafasi ya kutekeleza aliyowekewa na Bwana Mtume Muhammad.
Na sunna. Nyongeza sunna. Naam.
Na hili la kuikata dunia ikawekwa ni sababu ya tatu katika sababu za kupata mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyesema katika hadithi akisema, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ikatae dunia Mungu atakupenda.
Allah.
Wazhad fima inda nasi yuhibbaka nnas, na uzikatae zilizomo katika mikono ya watu, watu watafanyaje?
Atakupenda.
Watakupenda. Ikatae dunia Mungu, bimaana ikatae dunia upate nafasi ya kutekeleza niliyokufaradhia.
Atakupenda.
Ikatae dunia isikuharibie kutekeleza ya sunna ya nyongeza ya Bwana Mtume Muhammad aliyokupatia.
Naam.
Na utakapoikataa dunia kwa njia hizo, mbali na kupata mahaba ya Mungu, dunia yenyewe itakuwa ya kufuata. Ya dunia, e dunia, man khadamana fakhdumihi, e dunia, yule ambaye atatutumikia sisi na wewe mtumikie. Wa man khadamaki fastakhdimihi, na atakayekutumikia wewe dunia, wewe dunia mtumie. Kuna tofautisha baina ya kutumikiwa na kutumiwa.
Na kutumia. Tofauti.
Mimi bwana nakutumikia, mimi bwana nakutumia. Sio kama uelewe lugha hiyo.
Kuna tofauti kubwa ndio.
Hii ni hadithi Mungu aiambia dunia, ya dunia, e dunia, man khadamana, yule ambaye ametutumikia sisi, fastakhdimihi, fakhdumihi, mtumikie. Wa man khadamaki, na yule ambaye amekutumikia wewe, fastakhdimihi, mtumie. Izhad fi dunya. Huyu ni sahaba alikuwa na Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, nifundishe jambo ambalo kwamba nikilifanya Mungu atafanyaje?
Atanipenda.
Atanipenda na watu pia watanipenda. Huyu alitaka mahaba ya sehemu zote mbili, ya Mungu na ya watu.
Naam.
Akamwambia jambo jepesi, izhad fi dunya, ikatae dunia, yuhibbaka Allah, Mungu atafanyaje?
Atakupenda.
Atakupenda. Wazhad fima inda nnas, na uzikatae zilizomo katika mikono ya watu, yuhibbaka nnas, watu watakupenda. Tayib, pengine mtu atasema sasa kuikataa dunia itawezekanaje na tuko ndani ya dunia?
Na tuko ndani.
Na hana budi mwanadamu apate mavazi duniani ya kuvaa, apate makazi ya kukaa, apate chakula.
Chakula.
Na haya yote la yataatta, hayawezi kupatikana ila kwa kuitaka dunia, kwa kuitafuta.
Kwetu
Wewe utasubiri tu Mungu akuteremshie kutoka mbinguni manna na salwa Banu Israil?
haiwezi.
Utasema haya mambo hayawezekani. Hujafahamu baba. Rudi kwa maprofesa walioielewa hadithi hii, walioifahamu na walioitizama dunia wakaielewa, wakaimulika vizuri sana. Mfano wa Al-Habib Sayyidi Qutb ad-Da'wa wal-Irshad Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad Ba'alawi alayhi rahmatullah. Al-Habib Abdullah Al-Haddad sahib ar-ratib. Ukisikia Imam Al-Haddad kikwetu huku kuna waja katika akili watu wawili, sahibu ar-ratib na Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad. Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad tulikuwa naye hapa Kenya ama Afrika, na alifanya kazi kubwa sana kupambana na watu wa dini nyingine, na alitunga vitabu vingi sana.
Naam.
Huyu siye tunayemzungumza hapa, tumzungumza yule Al-Jadd mwenyewe mkubwa, sahibu ar-ratib, mwenye nyiradi zile ambazo kwamba ni maathuru an nabii alayhi salatu wasalam.
Naam.
Na huyo alikuwa ni makfufu al-basar, macho yake ilikuwa hayaoni, yani kutoka udogoni mwake ilikuwa yeye ni kipofu, lakini makfufu al-basar,
Macho yake yako moyoni.
macho yake ya moyoni, kwa sababu vitabu alivyoviandika huwezi kubali kwamba huyo alikuwa ni mtu kipofu kutoka alipokuwa mdogo. Vitabu vyake vingi tuvisoma katika darasa letu la Rauha, na vitabu vyake kulluha mubayyadha, hazihitaji taswidi kisha ije katika tabidh, ama aziandike kisha ziende zikarakibishwa. Akiandike yeye moja kwa moja tayari khalas ishapita. Maprofesa na madoktor na waje kufanya dirasat ulia ya kidunia, lau watatizama watasema huyu mtu alikuwa ni mtu mwingine.
Tofauti
Hawezi kumpatia PhD wala hawezi kumpatia professor wala hawezi kumpatia daraja ya ustadh wala lahum ma yashauna inda rabbihim.
si mtu wa kawaida.
Al-Habib Abdullah katika kitabu chake, ana vitabu vingi sana ameviandika, nimekwambia. Na moja katika kitabu chake alichokiandika ni Ad-Da'watu Tamma, kitabu ambacho kwamba kwa sasa tukisoma katika darasa letu la Rauha.
Naam.
Ad-Da'watu Tamma ajib. Ameandika watu sampuli 8 katika dunia mzima wanaolinganiwa. Yani katika dunia mzima ukitizama wanaolinganiwa ni watu sampuli 8 peke yake, hawatoki katika hawa sampuli 8.
8 tu.
Sasa ili wewe ni mwanadawa wataka kumlingania mtu, usichukue mtu sampuli ya 8 aya zake na hadithi zake na maneno yake ukaleta kwa mtu sampuli ya kwanza, haiendi.
3. Kwanza, naam.
Haiendi. Mimi nazungumza na mtu ambaye ni tajiri, ambaye Mungu amemruzuku, nitampatia aya na hadithi na maneno yanayozungumzia fadhila za mtu kwa fukara.
Azitamwingia.
Asimuingii Sheikh, katafute mafukara uzungumze nao. Sasa ndicho kitabu hicho chazungumzia mambo kama hayo.
Mambo kama haya.
Watu sampuli 8 kati ya watu wanaolinganiwa katika hii dunia. Pambana na mafukara, pambana na matajiri, pambana na maskini, pambana na mushrikina, pambana na viongozi, pambana na wanaoongozwa, wote hawa katika sampuli ya wanaolinganiwa, na kila mmoja ana aya zake na ana hadithi zake.
Naam.
Wakati ilipokuwa azungumza masala ya wanaolinganiwa katika ambao wameweka sampuli ya 5 katika sampuli 8 wanaolinganiwa, mafukara na maskini na madhaifu na watu waliopatiwa mitihani katika hii dunia, alituambia alfuqarau, walioikataa dunia wako sampuli 3.
3. Walioikataa.
Walioikataa dunia, mafukara, bila shaka ukikataa dunia tayari ushaingia katika kundi la alfuqara, la watu ambao kwamba hawana hasa wako sampuli 3.
La watu ambao hawana.
Asema pana qismun, pana kigawanyo katika hao azuhad, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ikatai dunia Mungu atakupenda. Asema kigawanyo cha kwanza, yafiruna min ad-dunya afwan safwan, pana kile kigawanyo ambacho kwamba wakikimbia dunia kwa kuikataa hata wakaletewa hii hapa bwana.
Hatutaki.
Bwana, sisi tumeona katika wanaostahiki kupatwa hiki ni wewe bwana, wewe uliyekukusanya ndio unastahiki zaidi kukipata, kae nacho. Bwana, sisi tumeona bwana hakuna mtu mwaminifu zaidi yako wewe ambaye kwamba aweza kuzipeleka hizi kwa wanaostahiki. Atakujibu hakuna mtu anastahiki zaidi kuzipeleka kwa wanaofaa kupatiwa kuliko wewe ulichokusanya.
Isipokuwa wewe.
Asema na visa vao ni vingi sana. Mmoja alimwendea Sayyidina Ibrahim ibn Adham. Sayyidina Ibrahim ibn Adham katika mawali wakubwa ambaye ni katika jumla ya walioikataa dunia wakapendwa na Mungu. Yeye mwenyewe ana maneno yake mazuri akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajartul khalqa turran fi hawaka wa aitamtu al-iyala likay araka walau qatta'tani fi al-hubbi irban lama hanna al-fuadu illa siwaka. Yani mimi nimewagura, nimewahama watu kwa ajili yako wewe Mola wangu Jalla Jalla, na yote ataka mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu.
Asema huyu ni katika jumla ya kikundi hiki cha kwanza ambao waliikataa dunia bilkullia, hata wakapewa wao walikuwa ikikataa.
Wakapewa.
Ambia Ibrahim, nimekuletea 10,000 dirham, dirham 1000 hizi chukua wenzako.
Inua maisha yako.
Akamwambia, ya hadha, mimi nimekataa dunia, nimenunua akhira yangu na yanunua mapenzi ya Mungu kwa hali hii. Wewe wataka kunipokonya daraja hii kwa pesa zako hizo, kaa nazo wewe, sina haja nazo. Mmoja alimpata mmoja amekaa katika haram ya Makka, kwenye kiswala, kwenye kisajada kile, tasbih. Anasema nilipita na nilikuwa na dirham katika mfuko wangu, na pesa katika mfuko wangu.
Naam.
Nikaona huyo hali yake vile vile alivyo ni mtu afaa kufanyaje?
Kusaidia.
Kusaidia. Nikachukua zile pesa nikaweka katika kile kisajada, katika kile kiswala mbele yake pale.
Pale mbele pale. Naam.
Nilitizama kwa hasira, akaniambia mimi nimenunua kikao hiki kwa kukimbia hizi, wewe watakuniharibia kikao hiki kwa kunipatia hizi. Akainuka
Rusha
akazirusha, akakunja kisajada chake huyo, akaenda zake. Asema mimi nikabakia nikiziokota zile.
pesa zangu.
Basi asema sikujiona mtu dhaifu mnyonge kuliko mimi niliyebaki naziokota zile pesa, na sikumuona mtu mtukufu zaidi kuliko yeye aliyezikataa akaenda zake.
Alizikataa.
Hiki ni kigawanyo cha kwanza. Ni kigawanyo ambacho kwamba si wepesi wala si rahisi kuweza kukiingia ila katika hali ambazo Mtume alayhi salatu wasalam aliwasifu walioingia kigawanyo hiki kina Sayyidina Uwaisul Qarani, mawali katika mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kigawanyo ambacho kwamba chakubalika katika sharia hata kama chapigiwa kelele na wasioelewa. Hii sehemu ya kwanza. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ikatae dunia Mungu atakupenda. Hao waliamua kuikataa dunia bilkulliya, mmoja wapo ikiwa ni Almasihu Sayyidina Isa ibn Maryam alayhi salam. Sayyidina Almasih Isa ibn Maryam, asli ya kuitwa Masihi ni kwamba yeye kana yasihu fil ardhi, ilikuwa akizunguka katika ardhi, hana makao,
Hana nyumba maalum.
hana nyumba. Nijenge, kwa nini nijenge sehemu kwamba mimi nitaiacha hii sehemu? Hakuwa na kabisa na maisha ya kuitaka dunia, na ni wengi, visa vao ni vingi sana.
Dunia.
Kigawanyo cha pili asema ni qismun la yafiruna min ad-dunya, hawa hawaikimbii dunia, lakini wao kuitafuta dunia hawaitafuti. Hawaikimbii dunia vipi? Lao wataletewa mikononi watachukua.
Watachukua.
Asema na kigawanyo hiki ndicho kigawanyo ambacho kwamba alikiishi Bwana Mtume Muhammad na makhulafa ar-rashidun na wengi katika wema. Ilikuwa ikija katika mikono yao wakaipokea, lakini wakiigawanya, wakiitoa kwa wanaostahiki, kiasi cha kuwa katika kugawanya kwao wajisahau mpaka nafsi zao.
Kupewa.
Walikuwa hawajiwekea akiba, asema oh, pato shalipata ile khalas, sallallahu ala Muhammad, la hasha.
Allahumma salli.
Ilikuwa wakichukua, wakiletewa na wakigawanya nane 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 ambao kwamba astahiki kupatiwa, akaenda wakipelekewa.
Wakitambua kina nani wanahitaji hizi, akizitoa zote.
Na katika kugawanya kwao walikuwa wakijisahau nafsi zao. Sayyida Aisha bint Abi Bakr as-Siddiq, kisa maarufu ambacho kwamba al-Imam Abdullah al-Haddad amekieleza, alipelekewa karibu mamilioni ya madirham na Sayyidina Abdullah ibn Zubair ndiye alimpelekea. Mfanyikazi wake asema alizigawanya kwa siku ile, haijafika mchana, nusu ya mchana ashamaliza zote.
Zote.
Ilipofika jioni amwambia haya, nipatie futari. Ampelekea futari mkate ambao kwamba hata wisho haukutolewa na hauna hata mchuzi. Mfanyikazi akamwambia pesa ulizozipata leo usingetoa angalau dirham mbili tatu ukanunua nyama akamwambia basi ungenikumbusha.
Mimi nasahau.
Hawako kabisa kabisa, wao kuitafuta dunia hawaitafuta, lakini ikija huipokea na wakazipeleka kwa watu ambao wastahiki. Kisa maarufu al-Habib Ali ibn Abdurrahman al-Jafri mata'ana Allahu bihayatihi, ametutolea kwa kusikiza kwake yeye kwa kisa ambacho kwamba alikishuhudia yeye mwenyewe alikuweko kwa Al-Habib Abdul Qadir Sagaf alikuwa akiishi Jeddah, Saudia. Huyu alikuwa bwana mkubwa katika mabwana wakubwa, Al-Habib Abdul Qadir Sagaf. Huyu bwana asema Al-Habib Ali alipelekewa riali milioni 1, milioni rial, milioni rial Saudi, si mambo mchezo.
Si mambo ya mchezo.
Wao wenyewe wakisema tena wakati huo ulikuwa pesa, hata sasa hii pesa nyingi sana hizo. Kwenye gunia asema aliletewa.
Kuziconvert into currency
Habib Qadir akakataa, akamwambia bwana Al-Habib, mimi nimekuletea hizi, sikiza ngombe, ukitaka zichome, ukitaka zigawanye, ukitaka zile, mimi ishatoka katika mikono yangu, kwa heri ndio zangu.
katika kukupa.
Al-Habib akacheka. Huyu bwana akatoka kare zake. Huyu bwana alipotoka kwa zake, Al-Habib Ali asema Said Abdul Qadir akanambia mwangalie sahib huyu bwana shani zake, akatungulia akamwambia bwana sha, akamwambia waweza ukalibeba ile gunia? Sema naweza kulibeba. Akamwita dereva wake akalibeba ile gunia akalitia kwenye gari lake. Asema tukazunguka kutoka asubuhi baada alfajiri akisomesha darasa baada uradi mpaka ishraq, wasala ishraq, asema tukatoka. Asema tukazunguka katika vitotoro vya Jidda, njia za Jidda. Asema Habib Ali, mimi barabara njia nyingine nilikuwa sijui. Yeye Habib asema pita hapa. Haya Ali, shuka, bisha ule mlango, atatoa ndoo kwa nje ama kamba. Kuna mzee ndani hapa kwamba hana mtu wa kumtumikia isipokuwa ni pekee katika maisha yale. Chukua kigawanyo fulani hapo, tia katika ndoo ile, yeye mwenyewe atafanyaje?
Ndo atapandisha.
Atavuta. Asema tukaenda sehemu nyingine, Ali shuka hapa, bisha pale na usitizame, kwa sababu kuna mama na watoto wake wa kike na hakuna mwanamume anayewashughulikia, hawana mtu kabisa hawa. Na ukishakubisha utizama kando, kwa sababu wewe tayari ushafika marhala ya kubalighi, usitizame wanawake, wapatie na uondoke.
Wanawake.
Asema Habib Ali, haijafika alasiri, karibu na saa 9 ya mchana, milioni 1 kwisha.
Kwisha.
Asema hakubaki kitu, sababu hakubaki kitu. Sema akatizama akamwambia Allahumma fashhad, akalia na akamwambia e Mola shuhudia hili. Kwa hivyo hiki ni kigawanyo cha ngapi?
Cha pili,
Cha pili. Wao ikija dunia hawaikatai, lakini huwa tayari katika programu ya bongo lao pana watu milioni na milioni ambao kwamba wako katika hii dunia wahitaji maskini, hawatambulikani, la yubah bihim, hawatizamwe.
akili zao washajua
Hiki ni kigawanyo cha pili. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ikatai dunia Mungu atakupenda. Kigawanyo cha tatu, Al-Habib Abdullah Al-Haddad asema ni qismun yatlubuna dunya, wao waiendea mbio dunia, waitafuta dunia, lakini haingii katika mikono yao isipokuwa kile ambacho kwamba ni kichache Mungu alichowakadiria, na sangine hupata chini ya kile walichokuwa ukiendea mbio, lakini pa maa sabri wal qanaa, pamoja na kusubiri na kukinai kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaganyia. Anasema hiki pia ni kikundi ambacho kwamba chaingia katika izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ikatae dunia Mungu ataku, bimaana wao waiende mbio dunia kwa ajili ya ifaf na kafaf, kwa ajili ya kujihifadhi na kutoshelezeka, na wanachoruzukiwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala hukinai, wakaridhika, wakana subra.
kidogo, hata kama ni kidogo,
Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika dua zake akisema Allahumma rzuqni ma yakfini wamna anni ma yutghini, e Mola niruzuku kile ambacho kwamba chanitosheleza na unizuilie usinipe kitakachonipoteza. Innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu hukeuka mipaka wakati atakapojiona amepata mno. Ndio pale kibri ukaamua kutuma bomu kujaribu sehemu fulani. Je, huyo anazo kama mimi, aweza kupambana na mimi?
atanambia nini?
Innal insana la yatgha. Sasa Mtume akisema Allahumma rzuqni ma yakfini, e Mola niruzuku kinachonitosheleza, wamna anni ma yutghini, na unizuilie usinipe kinachonipoteza kitakachonitoa katika mipaka. Mtume alayhi salatu wasalam asema qad faza, amefaulu man hudiya ila islam, ambaye ameongozwa katika Uislamu, wa kana rizquhu kafafan, na ikawa riziki yake ni riziki ya kutoshelezeka kiasi ambacho Mungu amemruzuku, wa qani'a, na akakinai, wa sabara, na akasubiri katika ile hali ambayo ni mzito atakayokuwa aishi nayo. Hawa waingia katika hii sababu ya tatu ya izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ikatai dunia Mungu atakupenda.
Atakupenda.
Nafikiri kwa maelezo haya matatu utakuwa umefahamu Kuikataa dunia sampuli gani?
Ni aina gani?
Hujakatazwa kuifukuza dunia wewe, lakini ifukuze iweko hapa katika mikono isiwe hapa katika moyo wako.
Yako. Kweli.
Ikiwa hapa katika mikono yako bana, kikiponyoka hakuna kitu.
Ashukuru.
Lakini ikiwa hapa ndio pale mtu upata heart attack, maradhi ya sukari, pressure, sijui kitu gani, wasiwasi, taabu, tafshani, huna raha.
Wasiwasi.
Kigawanyo hiko usiingie. Kigawanyo cha nne ambacho kwamba hakiko katika watu ambao ni wenye kupendwa kwa ajili ya kuikataa dunia ni mtu ambaye ataiendea mbio dunia na akaitanguliza dunia ikamuasa ama ikamwachisha ama ikawa ni sababu ya kutotekeleza lile la kwanza la msingi katika kupata mahaba ya Mungu la faradhi, ikamkosesha kufanya ibada na pengine aingie katika hasara kubwa zaidi, awe ameingia katika watu walioiendea mbio dunia hawakuipata, na kesho akhira pana adhabu ya wasubiri.
La faradhi.
Mtume alayhi salatu wasallam ama katika maneno ambayo yazungumzwa katika maneno ya watu wema kwamba ashqal ashqiya, mtu ambaye ni muovu zaidi katika watu waovu wabaya ni mtu ambaye ameiendea mbio dunia hakuipata, na kesho akhira pana adhabu ya msubiri.
Ya mgoja.
Nafikiri kwa sababu hizi tatu za msingi ambazo kwamba tumezungumza, Mungu atuhifadhi, atulinde.
Na hao ndio wengi wanaokwenda mbio kabisa.
Kwa sababu hizi tatu za msingi, tekeleza ambao Mwenyezi Mungu amekufaradhia, pamoja na kujua namna ya kutekeleza. Usitekeleze tu. Wakati mmoja tulihudhuria katika ijtimaa, mmoja mwambie mwenzake, lau tungelitawadha tungelikosa takbiratul ihram.
Tafuta elimu ya kutekeleza.
Lau tungelitawadha, ile imamu kusema Allahu akbar, ile takbiratul ihram ina fadhila kubwa.
Naam.
Basi leo tungelikuwa kutawadha tungelikosa. Bi maana walisali bila nini?
Bila udhu.
Bila udhu.
Elimu hakuna.
Elimu hakuna, elimu walionao kwamba ile takbiratul ihram ukiipata muhimu kuliko udhu.
Ni muhimu.
Hiyo sala yenyewe hakuna udhu. Kwa hivyo tekeleza ya faradhi na uwe na elimu ya kuitekeleza ile faradhi. Kisha ya sunna uliowekewa. Kisha hizi zote hazipatikani ila kwa kuikataa dunia. Uikatae dunia kwa moja katika sampuli hizi tatu. Uikatae kabisa, hata ikija huitaki, ama uikatae ikija uipeleke kwa wanaostahiki, ama uitafute pamoja na kuridhika kwa kile kichache ambacho kwamba utakuwa ukipata, na haikuharibii kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhia. Kwa haya ambayo tumeyazungumza Bwana Ramadhani, mimi narejesha usukani kwako wewe, nitakomea hapo. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khairi, atuepushie kila la shari, na wale tangulia katika barzakh Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayakondoe makaburi yao, ayafanya raudha min riyadil janna, na sisi tuliko nyuma yao Mwenyezi Mungu atupatie husnul khitam idha dana al-insiram wa hana hinul himam wa zada rajhul jabin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.
Shukran sana Sheikh Aboud. Ni furaha kubwa kusikia mafunzo muhimu haya kutoka kwako. Kwa hakika ni kiungo muhimu sana katika jamii yetu Mombasa na Kenya nzima. Mwenyezi Mungu akuweke, Mwenyezi Mungu akunufaishe na elimu yako na tunufaishe na sisi tuwenye kufaidika.
Amin. Sote Rabbi. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu akulinde wewe na familia yako.
Amin rabbil alamin.
Basi mpenzi mtazamaji, nafikiri kipindi cha leo Sheikh Aboud amefafanua kwa undani zaidi na kwa urahisi. Lau utaweza kuelewa basi utaelewa bila kutatizika. Manake mimi alhamdulillah nimejifunza mengi kutoka kwake, na leo hii nashukuru kuongeza kipande cha elimu katika kupata mapenzi ya Mola. Basi naye mpenzi mtazamaji, nafikiri ni darasa ambalo utalishare na kusubscribe na kujulisha wenzako kwamba iko hivi. Mpaka kufikia hapa hatuna budi isipokuwa kukunja jamvi letu la leo. Umekuwa ukitazama vipindi vya Muharram ambavyo tunaviendeleza kwa masiku haya 10, na leo tumekuwa tukiongelea sababu zenye kuleta mapenzi ya Mola kama tulivyofafanuliwa. Basi usikose kufaidika. Mimi ni wenu Ramadhan Salim Fujo. Usikose kulike, kushare na kusubscribe katika channel zetu zote za Al Ihsaan TV. Tuweni na mchana mwema inshallah.
انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.